Ya siasa gani inakimbianga mbio?
Siasa.
Mbona? Umejiuliza kwa nini? Aha, tutajua. By the end of this vipindi vya evangelism we shall understand that. Alafu tena rumors. Rumors zinasambaa mbio kuliko the real thing, isn't it?
Yeah.
Eh? Tuseme tu leo kwamba wacha nitumie mfano wa Nixon kwa sababu wewe ni wa nyumbani, nikifanya hata mfano mbaya si shida. Si shida, itakuwa tu ni wewe na mimi tutakutana kule kwetu. Aha, Nixon, tusikie kwamba Nixon microphone imepotea kanisani na ni Nixon, na kumbe haijapotea, yani walikuwa wameweka mahali na haijaonekana, ndio wanasema imepotea. Alafu tuanze kusema kwamba nani ameenda nyumbani mapema, si ni nani?
Nixon.
Alafu tujue kwamba Nixon ndiye, watu wanaanza kwamba Nixon ndiye amechukua mic.
Microphone.
Kufika saa 1 jioni, washiriki wa Maraba watakuwa wamejua ama hawajajua?
Watakuwa wanajua.
Watajua. Washiriki wa Skimu, not wa Skimu, wale wa Kakamega Central watakuwa wamefanya nini? Wamejua.
Wamejua.
Lakini Nixon akija hapa na aseme asome kitabu, basi enendeni ulimwenguni kote, arecite hiyo vizuri, itafika kwa watu washiriki wa Kakamega Central? Haitafika. Why? Because there is a because. Because watu wako na focus kwa mambo ya kawaida, kwa mambo ya ulimwengu, wanataka kuyapeleka mbio, lakini kwa sababu hawajakuwa grounded kwa mambo ya Mungu, ndio maana inaendanga polepole polepole polepole. Vitina inatembeanga mbio. Ukipata vitina kwa WhatsApp yako, kwa WhatsApp ya group yako saa 3 usiku, utanunua bundles ama utanunua?
Utanunua.
Lazima, lazima. Lakini mtu akituma hapo kitabu cha theme ya this year, atuma hapo hiyo message ya kitabu chenye tunasoma Second Timothy, atume kwa WhatsApp yenu, uta forward ama uta forward? Kama una bundles utanunua? Ah, unasema hiyo si ni kawaida tu, kawaida tu. Lakini kwa sababu katu kamepatikana karuma, unapeleka mbio. Tuna siku hata mimi niliwahi kopa credit kuuliza mtu saa 6 usiku chenye wameniambia tu kidogo tu kwamba umesikia kwa fulani amefanya hivi. Hata mimi nikanunua nikakopa credit saa 6 usiku, please umesikia fulani, kwa sababu rumors, interest, goal yangu nataka kufikisha mbio hicho kitu kuliko where I'm grounded, where I need to be grounded in the word. Now, tuna mambo ambayo nitazungumzia machache ili niweke msingi kwa ajili ya evangelism kwa siku hii, kisha tuweze kuona mambo mengine vipindi vitakavyofuata. Kwa hivyo tuna mambo ambayo Yesu alitupa tuweze kuyafanya baada ya kuwa grounded. 28 18 of Matthew inaanza ikisema jambo kubwa sana. Akasema nimepewa nini? Mamlaka.
Mamlaka.
Na asubuhi nilizungumzia kuhusu power. Power. Ukipewa mamlaka kuwa gavana wa hii county, saa hii tu waseme mzee Tom Shitanda ndiye gavana wa hii county saa hii. Mzee Tom Shitanda anaweza amrisha mwenye hiyo plot ahakikishe ni ya kanisa, si ndivyo? Kwa sababu ako na power. Anasema mwenye plot kuja kwa ofisi na watamlea hata kama ako Nairobi ataletwa. Aya, sikia, plot yenye inapakana na scheme side hiyo ni yako eh. Enda utoe hiyo waya utalipwa baadaye. Atakataa ama atakataa? Sababu nani amesema?
Atakubali.
Governor.
Gavana.
Sababu ya power. Na ndio maana Yesu akasema nimepewa nini?
Mamlaka.
Power. Aya, anasemaje? I have been given.
Nasema 18.
Oh yeah, yes, 18, yeah.
Nasema Yesu akaja kwao akasema nao,
Yesu, kumbe kila wakati Yesu huja kwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaja kwetu na akasema nasi, akasema nini?
akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akatuambia nimepewa mamlaka yote. Wapi na wapi? Mbinguni na wapi?
Mbinguni na duniani.
Sisi tunapata ngango ya ulimwengu tu kidogo, lakini tunaitumianga vizuri. Na hapa Yesu anasema alipewa ya wapi na wapi?
Mbinguni na duniani.
Wewe ungepewa hiyo ungefanya nini? Si oxygen yote ungetupimie. Lakini huyu alipewa ya juu na ya hapa. Lakini akasema, kwa hivyo, kwa sababu hiyo mamlaka nimepewa. Imagine Yesu anapopewa mamlaka hawezi baki nayo.
Anaanza evangelism number one kwa kuwapa pia watu mamlaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Evangelism is a matter of sharing. Bwana asifiwe. So in that hiyo power ambayo Yesu alipokea, alitaka pia iwe shared.
Amen.
Akasema 9.
19 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Ehe. Na ndio maana akatupa commission kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye
Kote.
mkawafanye mataifa yote kuwa
mataifa yote kuwa wanafunzi.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Aha. Aha. Kisha
na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote.
endelea. Na tazama. Kumbe anayetutuma hatutumi tu, anaandamana nasi. Bwana asifiwe.
Amen.
That is the hope we have, kwamba penye tunatumwa mwenye ametutuma yuko. Unapotumwa mwenye anakutumanga anakuanga huko? Hayuko. Lakini hapa tofauti ni kwamba Yesu anapotuambia enendeni, kumbe angali tu pamoja nasi.
Amen.
That is why in evangelism, before we go, we need to ask ourselves some questions. And this question, they start with the letter W. Nisaidie swali lenye linaanzanga na W. Na mwanzo linasemanga nini? Why? Why should we go? Kulingana na hicho kitabu, why should we go? Why? It is a command. That is good. We are going to evangelize because we have been commanded by mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Why are we going? We are going because we have been sent. We have been given power. We have been given authority. And there is a difference between power and authority. Tutaseparate kesho. There is some difference. Tuna wakati Ruto alikuwa kwa power akika kama deputy president, lakini hakuwa na authority.
Yeah.
Hello? Ruto alikuwa deputy president. Na wakati huo wakateua majudges. Na Uhuru akasema hawa tunawaele wako na madoadoa. Uhuru akaweka kando. Wakati sasa Ruto alipokea both power and authority, siku aliyeapishwa alisema waapishwa. Waliapishwa ama hawakuapishwa? So when you have power and authority, Bwana wewe unaweza geuza Kenya ikaenda Nigeria na Nigeria ikarudi Kenya.
Waliapishwa.
Because you have the two. So chenye Yesu alikuwa anatuambia ni kwamba penye mnaenda mko na backup yangu yote na nimewapa yote mamlaka. And then baada ya kuuliza neno who, why, tunaenda kwa neno nimeshasema lingine, where are we going?
Where?
Ametaja tunaenda wapi?
Ulimwengu kote.
Ulimwenguni kote, mataifa yote. Hatuwezi chagua kwamba hii injili itaenda tu sehemu ya huku. By the way, hiyo injili yetu, kanisa letu lilipoingia Kendia, ni Kendia hiyo 1901, no? Watu wa 1901 wanatoka pale. Wangeacha sharing, wangeacha kusambaza, ingekuwa ingali tu pale hapo hapo.
Kende.
Lakini walipotuangushia sisi 1936, aha, wale wa 1936, uzuri si unajuanga injili iliendanga Chebwai kwanza ndio ikarudi huko. Kwa hivyo tunaheshimikanga na 1936. Sisi ni wa nyuma tu, lakini tunasema Chebwai 1936 Kakamega.
Tumekopi.
Wazee kama Thomas wanaweza sema Kakamega iliingia hapa lini? Si ni juzi juzi tu. Tena marafiki zetu kutoka Luoland wanatusaidia sana. Wanapokuja kazi wanasema hapa tutakuaje, na wanaanzisha. Lakini sisi Waluhya tunakuanga kidogo tu. Tukienda mahali tupata hakuna church, nasema tuweko tu. Ngoja kidogo, ngoja nikirudi home nitaenda church. Hiyo ndio tunafanya. So that is the second question becomes, where are we going? We are going to the entire world. Kila mahali Yesu ametutuma tuelekee kupeleka injili. Another question number 3. What are we going to do with that message you have been sent? We are sent to do what? To make. Then tuna verbs.
Tuna vitenzi katika hilo swala. Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkifanya nini? Mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, alafu mwafanya nini?
Mkiwabatiza mkiwafundisha.
Mwafundishe yote yale ambayo niliwafundisha yote, muwapatie hiyo elimu yote. Ukiona kufundisha, ukiona kuwabatiza, haya mambo yote it is just making. So what are we going to do kwa mission ambayo tumepewa? We need to go and make. Another question about W.
Who?
Who should go? Hapo tutajibu. Isaya anasemanga nani, nani nitamtuma?
Mimi.
Mimi na utakubali utaenda. So who to go? Mimi, not sisi.
I.
Who to go?
I.
Mimi. Ukingoja sisi, Sifuna ameandika mimi ama sisi? Yeye ameandika mimi ni Sifuna ama sisi ni Sifuna?
Mimi.
Hata wa ulimwengu wanajua it is me, mimi. So Jesus anasema enendeni. Kwa hivyo tunapofika mahali, if we still wait kwamba watu wote watakuja ndio twende, hatutaenda. It is me going. And mwingine akiona ni ana goal kama yangu, nao tutaanza kujipata kwamba sasa ni sisi tunafanya nini, tunaenda. So ndio maana akasema who to go, I'm here, I'll go, send me. Another question. Tumeuliza who, tumeuliza what, tumeuliza when, tumeuliza where, alafu mwisho tuulize why are we going?
Where?
Oh, when, oh, bado hata when bado. When should we go? Yesu kwa hiyo command ukisoma tu vizuri, when is he sending us? He is sending us basi enendeni, meaning alisema basi mtaenenda. Basi it is now. It is now. We have to go. Aha, alafu why ingine, W ingine. Why are we, why, tulikuwa tumesema why. Yeah, why tumeshamaliza. Alafu inakuja na question moja ya how. How should we go? How it now becomes the preparedness. You cannot go where you have been sent before you prepare. There are some preparations we need to go. Haya makambi mlianza kujipanga jana. Mkiona kamati zenye zilikalishwa hii kanisa, chairlady anajua ama direct. Ukiona board zenye zimepitisha mambo hapa, ukiona simu zenye zimepigwa, kwa sababu wanatengeneza tu kitu inaitwa how shall it be. So before we are to reach those people, we need to plan. How comes by the word planning? We need to plan very well. Na ukiona kweli vinafanyika, jua kwamba mikutano pia ilikuwa mingi. Mikutano zilikuwa mingi mami. Nyingi hata inaendelea. Wageni watakapoteremka chini, kamati ya makambi mtabaki nyuma kidogo. Those are the how. How do we execute the plan? We just mnataka crusade Eshisiru. Aha. Mtaamka leo na mnaenda. Hata watu wengine watawashangaa. Nao walikuja nini? Spika moja. Aha. Na hata wenyewe na hata kwa kutoa stima hawana, because we have not planned. So we need to plan before we go. So Yesu anaposema enendeni, we need to be very very well prepared before we go. Mwisho tunapomaliza tusome vitabu, tuweke mfano wa mtu mmoja aliyekuwa alivyopata ujumbe na akasema no, siwezi kaa na mtu aliye na neno kama ile ya ile yenye watu wamedanganyia mtu kitu ruma. Mtu anapopata huwa hata uambiwi kwamba toa kitu, kinakusukuma tu. So ndio mama mmoja, Yohana 4, Yohana 4, tusome Yohana 4 tuanze na 29. Hiyo itatuangazia. You know the story of that woman. 29 inasema nini?
Inasema,
29, 4:29. You just understand the story vile ilianza, lakini maliza vile alimaliza.
Njooni, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda.
Anza na 28.
28 inasema, basi yule mwanamke akauacha mtungi wake.
Wakati alipokuwa sasa grounded in the word na Kristo mwenyewe, alifanya nini? Number one, aliwacha mtungi wake kando ya hiyo kisima, akasema Kumbe When Jesus grounds us in his word, anapotutuma tuna mambo we must leave behind. Bwana asifiwe. Tuna vitu unaweza acha. Tuna watu wameacha kazi zao. I remember Pastor marehemu Masika. I thought tuna watu walimjua hapa. Aliacha kuwa mwanajeshi, akasema anaenda kuhubiri Injili. Na vile wanajeshi wanalipwanga vizuri. Mpaka mimi nilikuwa namwambia pastor, si ungeniitia hii kazi alafu wewe uende huko na mimi niingie hii. Yaani kama hiyo. Yaani unaacha hii. Huyu mama mtungi, unajua mtungi wewe umeenda maji, si uko na lengo fulani. Alafu mama anaamua hata kama ni mtungi nitapata mwingine. Alafu alipoenda akafanya nini?
Akaenda zake mjini.
Akaenda zake mjini.
Akawaambia watu,
Sikia sasa. Ameshaangalia hii mambo kwamba ni mazito. She wanted to share. Unaona kama umekuwa grounded mpaka umekuwa connected. Sasa stima ina flow, inaitwa circuit. The circuit was complete. A complete circuit. Sasa vile circuit ilikuwa complete, akasema nisipopitisha moto hapa ni mimi fuse inaungua yenyewe. Sasa akasema no, lazima tu nipitishe. Akasema, akaambia watu mjini nini?
Njooni mtazame
Njooni mtazame yule mtu aliyefanya nini? Niambie mambo yangu yote.
Aliyeniambia siri yangu yote.
Hii akalafu Niliyoyatenda.
niliyoyatenda.
Kwanza alianza na yangu. Sasa hata wewe ukifika huko atakwambia yako yote. Halo? Sasa ujue huyu mama alikuwa anajulikana mjini wote. Alafu anawaambia wameniambia yangu yote. Sasa ujue watu wakaanza kusema ikiwa baboleka ulokosi akanje kokenzia tomakosi. You see, Wakabrasi, oh sorry, Waluhya mnanipata vizuri. What I was telling my friend that sometimes ukihubiri in your local language, there are things you can overstress. Yaani ikiwa bambolera kanje kosi ambe ino muulira nanyo akenyu. Mtu atranslate hiyo.
Aliniambia yangu yote.
Yaani ikiwa mimi Yesu ameniambia mambo yangu yote, sasa njooni, alikuwa anasema njooni mwambiwe yenu.
Yote.
Watu walitoka ama kutoka haya, wakafanyaje?
Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo?
Huyu jamaa mpaka yeye ni nini? Ni Kristo. Once we are grounded, we now get the best, the connection, the stability to go. Bwana asifiwe. Na ndio huyu mama anatupa mfano mzuri.
Amen.
Once we have the Christ in us, tuko na neno, we cannot stay. Hata jioni haiwezi fika. You can use all means. Hata WhatsApp yako kama inatumanga vitina, inabadilika. Unaacha sasa WhatsApp ya vitina, unaingia sasa. Aliacha mtungi wa vitina, sasa akaamua kuweka sasa WhatsApp nzuri. Njooni, njooni. That is the evangelism that we need to do. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya muda, tusome vitabu viwili tufunge.
Amen.
Number 1, soma Acts ndio Matendo. Matendo 1:8 tunaijua sana. Aha, Matendo 1:8 inasema nita basi mtapokea nini?
Nasema, lakini mtapokea nguvu
Nguvu. Kisha ye huyu Roho Mtakatifu atakapotujia atatupea nguvu, alafu tutakuwa mashahidi wa Kristo from where?
akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu, katika Uyahudi na Samaria na hata mwisho
Yerusalemu, Uyahudi na Samaria na hata mwisho nini?
Wa dunia.
Huyu mama unadhani Biblia ingeendelea kuendelea kuandikwa? Alifikia tu hapo, si aliendelea mpaka mwisho. Alafu wala aliambia pia wakaanza kupeleka ujumbe. Imagine mtu mmoja tu akaanza kusambaza hiyo kitu. Hakuhitaji mitambo. Hata alipokuwa anaenda chama ya wamama ile yenye inatoanga 100 100 kwa siku. Wamama wanafanyanga vizuri sana. Yaani imagine unatoa 100 leo alafu wanakurudishia kesho. Sasa hii wao wanaenda wapi? Ati wako na chama ya daily. Sasa nashangaanga ati mmetoa tutolee mmoja leo 1000 watu 10. Alafu kesho tena mtoe 1000 tena irudi. Sasa wewe mwenye umepewa jana hii si imeenda sana. Mimi huwa nashangaa na vingine nasema hii hapa. So wakati unaenda kwa chama kama hicho, unasambaza ujumbe, hutaki mitambo, unapeleka tu habari ya Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwisho tunapomaliza, Petro naye anasema nini? First Peter, sorry. First Peter, Petero wa kwanza 3:15, nimeonyeshwa 5 minutes. First Peter 3:15 inasema
Inasema, muwe tayari siku Habari za tumaini.
Wakati tuna ujumbe wa Kristo, we are grounded, lazima tuwe nini? Tayari kumjibu kila mtu aulizaye kuhusiana na ujumbe huu. We need to share. Sharing. Sharing. Soma Romans 10:14 tunapofunga. Inasema nini? Romans 10:14. Inasema?
Romans 10:14 Biblia inasema, basi wamwiteje yeye wasiyemwamini?
Inasema aha.
Na tena wamwaminije yeye wasiyemsikia?
Aha.
Na tena wamsikieje pasipo mhubiri?
Aha. Endelea mpaka 15.
Na tena wahubirije wasipopelekwa?
Aha.
Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Kama ilivyoandikwa, Isaiah akasema, how beautiful are the feet of those who send the good news. Na ndio maana tunahitaji nani huyo atakuwa tayari kupeleka ule ujumbe? And due to sharing ujumbe ambao Kristo atakuwa ametupa mwenyewe. You know, you cannot share before you are grounded in Christ himself, because what shall you be sharing? You need to share Christ himself. But you cannot share. Wacha niangalie. Ukianza kumwaga maji kwa kikombe, nikifanya practical hapa, wale wa kumopu watakuja wamopu, lakini wacha nifanye mdogo tu. Hii itajaa sawa. Tunapoanza kujaza kuweka hapa maji, yameanza kumwagika. Kikombe kimejaa, walio karibu kimejaa?
Bado.
Bado. Kimeendelea kujaa ama bado? Wacha nifikie pale. Sasa hii kimejaa ama bado? Bado. Hiki kikombe ni kisheki, kuna maji yanamwagika? Bado. So you cannot mwaga maji nje, maji hayawezi toka kwa hiki kikombe, hata yatingizwe polepole wala haraka haraka haiwezi toka. Yataanza kuotoka yenyewe ikiwa kikombe kimefanya nini? Kimejaa. So we need to be grounded fully. Wacha nijaribu hapa, watamogo. Ehe. Wakati kitajaa, wakati kitajaa, wacha nifikie hapo sababu sorry, hata imeanza. So wakati we are fully grounded, wakati we are fully having the word, hata ukianza kutembea polepole lazima utaona inatoka polepole ikiendea wengine inadondoka. Sasa nikikimbia je? Nikikimbia, huyo mama alikimbia akienda town. Nikikimbia nitafika huko na maji yamejaa ama yalikuwa yatakuwa yamepungua? Yatapungua. That is what we need to do. We need to really have full Jesus. Full. So that we can sambaza kwa wengine. But ikiwa ni nusu, hata ukimbie iko tu, ni yako tu. Ni yako tu. Na ubaya unaweza anguka na yako pia ikaenda. Sasa ndio maana tunaomba kwamba we need to be fully grounded in the word so that we can evangelize, we can share with others. Haitahitaji uwe na nini, unahitaji uanze tu na pale nyumbani. Na ndio Mungu anasema kwamba kama huwezi safari ya mbali, kuna watu humu inasemanga nini? Kama saa hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiomjua Yesu. Unaona? Yaani wale tu wenye unaanza na wale wenye huyu mama alienda a neighboring town. No, alianza na town yenye anajulikana pale. Na akasema yangu tumemalizana, nimekuwa grounded, come and see for yourself. May God bless you.
Amen.
Tunaweza kuwa na kitu. Niliona kijana akinionyesha red card ya 0 minutes, lakini nimekubali. Asante mami, welcome.
Mimi naitwa Caroline, ninakujanga kwa mikutano zenu kuchangia tu ushuhuda yangu. Kuna wakati nilikuwa microchip, I'm an evangelist. Mimi ni evangelist, ndio hivi mmekutana na mimi nikihubiri kwa street. Sasa mimi hubiri kwa sababu ya kitabu ya Revelation.
Hii poster yenu inasema "Grounded in the Bible, focused on mission." Pale kwa street si rahisi kuhubiri because you meet all kinds of people. Saizi mko nyinyi wote SDA or most of you, lakini kwa street unakutana na watu hapa hawajaandikwa Illuminati, lakini ni Illuminati. Sasa mimi nilikutana nao wakati before COVID and they killed me. I tell people the truth and some of them think this woman is mad. Sasa I'm a resurrection testimony. Ukiangalia hii poster yenu inasema "Grounded in the Bible, focused on mission, believe the book of Revelation." Kwa sababu hata last year nikienda Nairobi nilipatiwa kitabu ya The Great Controversy. Everything Ellen White testified about is happening now. Yeye aliaga kitambo, lakini whatever is in the controversy ndio hiyo unaona. Watu wanachukulia mambo ya kipesa in secret service. Sasa unakuta you are an SDA, but because huko nje ni mambo ya pesa, unakuta hata wewe umeingia kwa vitu za kisiri ambazo hauambii wengine. So God bless you. Be grounded on the Bible as it says.
Tunasemaje kwa ushuhuda huo?
Amen.
Asante sana. Continue being grounded so that we can evangelize to others. May God bless you.
Amen.
Naomba tusimame. Tusimame. Asante sana. Tunaomba. Mungu wetu na Baba wetu, jina lako litukuzwe. Ulitupa mwanao Yesu Kristo akatufia msalabani ili tupate wokovu huu wa bure. Mungu wetu, wiki hili tunapozungumzia neno lako ili tuweze kujikita ndani, tupe ujasiri tuweze kumea ndani zaidi, ili kumea kwetu kutusaidie kusambaza kwa wengine, ili siku moja utakaporudi Yesu Kristo utukute tukiwa ulimwengu huu ambao ulituachia na uko pamoja nasi, tumeweza kuufikisha mwisho na neno lako. Sifa na shukrani zikurudie, na ni kwa Yesu tuomba tukiamini.
Amen.